Amen.
Kwa hivyo hii siku ya leo ni siku ya Thanksgiving.
Ko ntuku eru ari ntuku yocokia nkatho.
Na kidogo kabla niingie kwa ujumbe wa leo,
Na anini ya mbere ya nkuma ke rutato rwa ntuku eru ari.
nilipoambiwa nitayarishe neno,
Ekwero natura ni rutato.
kidogo sikuwa nakumbuka kwamba leo ni Thanksgiving.
Kani atarikene ru ari ntuku yocokia nkatho.
So nikaambiwa, nikakumbuka asubuhi leo ni siku ya Thanksgiving.
Arikana rukire ru ari ntuku yocokia nkatho.
Na kuna lile neno ambalo Mungu alikuwa amenituma
Na kwina rutato rwa Murungu aramutumite
nikaweze kuongea na kanisa siku ya leo.
ikenda kwaria kanisa ntuku eru ari.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Kwanza wacha nishukuru Bishop.
Koukere baba etu iboeja.
Yes, my bishop and my pastor, kwa hii opportunity
I bishop oke ni pastor oke. Ko ikanya kau.
amenipatia niweze kuongea neno la Mungu siku ya leo.
Na muthanite ni kenda bakwaria rutato rwa ari.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Yeah, najua kwamba wakati ambapo opportunity inakuja unaitumia vizuri.
Na miarera kanya keja na gatumaira boeja.
Si kila wakati wanasimama hapa kwa madhabahu kunena neno.
Te itare onde thora na kuroma kwaria ndeto.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo nikaona nigusie kidogo kuhusu Thanksgiving,
Kuona kathingiti kanini ukulukira kuricokia nkatho.
zile faida ambazo mtu anapata wakati anashukuru
Faida ira muntu one itarera uga ni boeja.
katika maisha ya kawaida
Ke maisha wethere kana kiro kawaida.
ama kwa ukawaida. Praise the name of the Lord.
Amen.
Wakati mtu anakupatia kitu na ukose kumwambia asante, praise the name of the Lord.
Rira muntu nore komori boeja. Amen.
Walimu wale wako hapa mnajuanga, kuna siku hizi CBC inafunza hata watoto mambo ya kushukuru, kwa sababu kuna watu ambao unafanyia mtu kitu, unampatia kitu, lakini yeye hata ana hiyo, hakuna ile moyo ya kusema asante.
Nontu kuri antu bowira muntu agatangatia lakini atena ya kuiboeja.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Kwa hivyo unapewa kitu, mwenye kukupea kile kitu anatarajia umwambie asante.
Mwaja wa kintu ora kwaja kintu kira aeterera mweri boeja.
Ni nini inafanyika usiposema asante?
Ibi bwete karero tiwe iboeja.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nani anaweza niambia, okay, tuseme mtu amekuomba ngiri moja umempatia.
Tuwe muntu akoromba ngirie moho mutania.
Okay, hujamwambia kitu.
O aria omwira no atia.
Nani anaweza niambia nini huwa inafanyika?
No bakwa ni bibi bwetara bike bweteka.
Ni nini huwa inafanyika?
Imbibi bweteka.
Pastor Eric, nini inafanyika?
Muntu uria nakunjala nkoro na akauria muntu uu nangukare uu na irandu riake ontu atikunyiboya.
Okay, hukuibu answer. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Simesikia hiyo answer.
Bokwigwa anse.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Yule mtu atahisi vibaya hata kama hatakuambia,
Muntu ora kaigua nkoro kaba bonya kwa thro ate kwera.
atakaa tu, lakini
Akaria tu lakini
hatakuwa na ile desire ya kukupea tena,
ateria na nkoro era ya kuwererwa bwari.
kwa sababu wewe hukusema asante.
Nontu tiwere iboeja.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Kwa hivyo kushukuru huwa kuna faida zake, na especially wakati ambapo unashukuru Mungu aliye juu, ambaye ni Mungu wako.
Kuiboeja kwethera kwena baita muno. Muno muno rira ucokaria Murungu uria uri oro nkatho. Awe Murungu oku.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Kushukuru, unaweza shukuru kwa sababu ya uhai wako.
Kuiboeja no uiboeja no ntunya kwa bwaku.
Hakuna kitu umepatia Mungu ndio uko hai na wengine wanakufa kila siku.
Otebia turothanitie Murungu. Bitomete wethirwa uri mojo rware na bangi no kubwa no kaba okuo ntuku ntuku.
Hakuna kitu ambacho umefanya.
Otebia bwititie.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Ndio maana hata kuwa hai, kuwa vile ulivyo, kuwa na afya njema.
Nikio tuminya kwethirwa uri mojo. Kwethirwa nyo na afya weneo.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Kuweza kuamka asubuhi na kuendelea na shughuli zako.
Kwamba wokira rukire na kuendelea na ngwe ciaku.
Hiyo ni kitu ya kushukuru Mungu, kwa sababu hata kama wewe uko na pesa na umetosheka,
Buno ntubakwira Murungu ibo nyoke to na mbeca na nutoshekete.
inaweza hata kuwa hakuna kitu unahitaji.
No kwethirwa nyote kintu kia kuhitaji.
Pesa uko nazo, mashamba uko nayo, biashara uko nayo.
Mbia we nacio. Minda weneo. Biashara yonthe weneo.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Lakini kuna ile hali ya kuamka, unalala na unaamka vizuri,
Lewu kwena wethira bara kukwokera no kumama na ukira boja.
unaendelea na shughuli zako, jioni inafika.
Ukenda na ngwe ciaku. Oro bwakinya.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Unalala tena na unaamka.
Ukamama no ukira ringi.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Huwa unachukua tu nafasi. Kushukuru si leo tunakuja tu kushukuru.
Ethira ukiukasikanya gakuboja.
Kushukuru iwe ni kitu ambao unafanya kila siku.
Kucokia nkatho kwethirwa imantu yara kubwitie wontuko cionthe.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Kwa sababu ni wangapi wamesikia kitu yenye inaendelea Sudan?
Ibana baibetwe mantu yaria ya kuendelea na Sudan.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wangapi wamesikia?
Ibana baibetwe.
Aki tunakuanga kwa giza.
Twethero twe muundune.
Jesus. Tunakuanga kwa giza.
Twethero twe muundune.
Wacha tujifunze kusikiza news.
Ka twiritane guthikira matangazo.
Wewe uko na smartphone, kuwa una Google vitu zenye zinaendelea, ndio uwe na idea, uwe na kitu ya kuombea.
Wena thimu na TV enda kumenya into biria bikwendelea. Nikenda uthowena kurombera.
Hata kama si kwa sababu yako, kuna mtu mahali anahitaji maombi yako.
Kinya uketha tontu bwaku muntu wenthe arari na itaji maromba yaku.
Utapata pia sababu ya kushukuru Mungu zaidi, kunyenyekea chini yake,
Ukona inya bagucokia Murungu nkatho boeja kulukira kwini kwake.
kwa sababu wewe uko hai na unaendelea na mambo yako bila matatizo yoyote.
Nontu ori moyo na nwendelea na mantu aku uti matatizo yonthe jara.
Kuna nchi inaitwa Sudan.
Kwena nthiguru iwitwa Sudan.
It's just our neighbor. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama hujajua leo, enda just Google, buy bundles za 20 bob.
Ukethirwa ukumenya Google eta ure mbando ongogo ukona.
Oito Google. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Taka kujua hiyo nchi inaendelea aje.
Enda kumenya uria nthiguru iu ikwendelea.
Uone kilio kilicho huko.
Umenye kiriro kiria kinau.
Vile watu wanaangamizwa, watu wanauawa.
Uria antu bakuthirwa na antu bakworowa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanauawa vile unachukuanga kuku unafinya hivi.
Baria orwa oro jukasinya nguku ukorwa itu.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Watoto wanaangamia kwa sababu ya njaa.
Ana na bauku nontu bwa mpara.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe unakula na unakunywa.
Uo no kuria no kanyua.
Uko na kila sababu ya kuambia Mungu ni asante.
We nontu bakwira baba iboeja.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Watu wanachukuliwa, wanawekwa kwa container.
Antu bakayuku baekirwo kontenene.
Wanachomwa wakiwa ndani.
Bakaithu bende.
Hawana mtu wa kuwasaidia.
Batena muntu nyo batethia.
Hakuna rais hiyo nchi.
Ote mutongori ndene nthiguru iu.
Alipinduliwa. Alipinduliwa.
Alipindi na lolerwe.
Alitolewa, yani ile kutolewa kwa mamlaka.
Nariterwe mamlaka ene ya.
Bwana Yesu asifiwe. Na sasa hiyo ni military ndio imechukua nafasi.
Amen. Na iyo mantu ya kuyukia kanya thai.
Imagine kutoka 2023 ile vita imekuwa huko.
Kuma 2023 thenera yeteretwo ria kuntu kuu.
Vile watu wanateseka, vile watu wanauawa.
Uria antu boteseka nau. Uria antu bakworowa nau.
Yaani wewe unatoka unaenda kwa biashara yako.
Wona uturoketa ngwene.
Kuna mtu alikuwa ameweka biashara yake na saa hii hakuna.
Kwena muntu wekete ngweke na thai atenio.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kwa hivyo tuko na kila sababu ya kushukuru.
Kou bakwira Murungu ni boeja.
Tusome Jeremiah 30 verse 19.
Tuthome Jeremia 30 verse 19.
Before usome hiyo, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bathoma news kalonga gazeti yoro kuri family na Marakweti. Family ubeta kubutha uyu we sherehe mwari na ana bawe ungana na bawe ungana na bawe beta barara nyumba mbobo bonde ntura ya ero imari slide bure kura antu 35 bakwa mukuru mwene muchi moto na ro na bau bara bae kando aibure bang aibure sauti nene batura kona imbi bakiona nturo tire bona nya ba baitegere bene kanyumba ko kaita kaita. The following day mukuru au one muno the last born arito akwete family mwe antu kenda na bangi 15 bateronwa tebo kwenda antu mbi 35 bete mbi sherehe ayoyo wo kome baringa raudi mwe ura aringira yumna na bae bawe. Praise God. Ko kwethura we na uhai na baku kwethura wi era Mulungu iboya.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Asante Bishop kwa hiyo.
Iboeja ndadie tuno
Na kwa hivyo wewe kulala kuamka, nimesema ni sababu enough
kou kwa mama na wokere sababu ekwana
ya kuambia Mungu asante.
ya kwira baba ni boeja.
Na usiangalie ile shinda uko nayo.
No kanoli thenera wene.
Kwa sababu ile uko nayo ukilinganisha na mwingine, wewe unasema mimi niko afadhali.
Nontu era wene o okiakwana nina ya muntu kuruke. No ko wa woni ndi afadhali riu.
Praise the name of the Lord. Kwa hivyo tujifunze kushukuru Mungu.
Amen. Ko turitane kwira Murungu iboeja.
Tusome Jeremiah 30:19.
Jeremia 30:19.
Jeremiah 30:19. Tuone faida za kushukuru Mungu.
Tuone baite kwira Murungu iboeja. 30:19.
Jeremiah 30 verse 19. Tena kwao itasikiwa shukrani Na sauti yao wachangamkao. Tasoma tena. Tena kwao itasikiwa shukran, na sauti yao wachangamkao, nami nitawazidisha, wala hawatakuwa wachache. Tena nitawatukuza, wala hawatakuwa wanyonge. 20. Watoto wao nao watakuwa kama zamani, na kusanyiko lao litathibitika mbele zangu, nami nitawaadhibu wote wawaoneao.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Kwa hivyo Biblia inasema
Kwa Biblia riuga atĩrĩ,
kwao itasikiwa shukurani.
kĩbo gĩkamenyekana inkatho.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Ama kutasikika shukurani.
Gũkamenyekana inkatho.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Kaka kana kokaiyo antu bakaigua nkatho.
Sauti ya nkatho
Sauti ya nkatho. Praise the name of the Lord.
Amen.
Na anasema ya kwamba nami nita na
Na ruga atĩrĩ,
wazidisha.
sauti yao wachangamkao.
na sauti yao bara bachangamu.
Haleluya.
Amen.
Nimetangulia kwa kusema wewe kuingia mahali hapa, ingia na shukrani ndani ya moyo wako.
Aratangulia kuuga atĩrĩ, wowe kunkuma antu aa eja na nkatho ndene nkoro eku
Moyo wako uchangamke.
Amen.
echangamki.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Amen.
Changamka.
Changamka.
Ukichangamka, Mungu anashughulikia hayo mengine.
Wachangamka Murungu na yange na arua atia.
Na anasema nini? Praise the name of the Lord.
Amen.
Anasema nini?
Arua atia.
Anasema nami nitawazidisha.
Arua nani nkabojoria nkabongela.
Kabongela.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani abongela. Haleluya.
Amen.
Wakati unapochangamka mbele za Bwana, wakati ambapo unatamka shukrani katika kinywa chako,
Rĩrĩa changamki mbere ya Mwathani, rĩrĩa waracia nkatho ndene kanyua
Mungu anakuzidisha.
muna Murungu akuongela na kuongeleka.
You are increased. Praise the name of the Lord.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo kuna kuongezeka wakati unashukuru.
Kwou kwena
Nacho.
kĩrĩa kĩnini wĩnakĩo.
Haleluya.
Amen.
Kile kidogo uko nacho Mungu anakiongeza.
Kana kanini wenako na baba akongela.
Na anasema ya kwamba na wala hawatakuwa wachache.
Na arua atĩrĩ, na mũtetũro bwĩ banini
Yuba kai.
Yaani wewe yani utakuwa mtu ambaye ameongezeka.
ũrĩthwo ũrĩ muntu wongelekete.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Na hutakuwa mchache.
Na ũtethĩrwo ũrĩ oĩ no nini ũtethĩrwo ũrĩ.
Utethirwo rombokai. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
I think hiyo inaeleweka.
Nikweteke bibi kueleweka.
Si inaeleweka?
Niko
Hallelujah.
Amen.
na swali. Niko na swali juu wewe ni mwalimu. Kwa hivyo unataka kuniambia kwamba kushukuru Mungu unafungua njia yeye kuongeze.
And yeah, inafungua njia ya kuongezeka.
No ruora njĩra ya kuongeleka.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Amen.
Kushukuru Mungu kunafungua njia ya kuongezeka.
Kucokia nkatho na kurura njĩra ya
Hallelujah.
Na tushangilie Bwana Yesu kwa hilo.
kuongeleka.
Amen.
Tushangilie Yesu.
Kama hukuwa unajua hivyo, umejua hivyo siku ya leo.
Okay, utamenya biu ukumenya biu ntukwerua ri kwena kuongeleka.
Kuna kuongezeka wakati ambapo unashukuru.
Eitarira wira Murungu ibwega utethirwo uri munini.
Wewe utakuwa mchache. Haleluya.
Amen.
Kazi yako itaendelea kuongezeka.
Ngweku neketera mbere na kuongeleka.
Unashukuru kwa ile ndogo umeanza.
Ukaera Murungu ibwana biu Mwathani nabiongela.
Mungu anaipanua, anaiongeza. Haleluya.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Kushukuru kunafungua njia ya kuongeza. Ambia mwenzako kushukuru kwa fungua njia ya kuongeza.
Kucokia nkatho na kwetha kwena njĩra ya kuongela. Kucokia nkatho na kwetha kwena njĩra ya kuongela.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Na anasema tena nitawatukuza.
Na waringi nkabojoria.
Kutukuzwa unajua ni no kumethua.
Kabakumethia.
Yes.
Kabakumethia.
Yeah.
Nkabakumithia.
No kumethua. Praise the name of the Lord.
Amen.
Amen.
Mungu anasema atakutukuza.
Mwathani arua ukumithia.
Wangapi wanatamani kutukuzwa hapa?
Ibana bakwenda ukumithua.
Amen.
Ukienda mahali yeye unaonekana ukiwa na glory.
Weta antu ukonania we na ukumio.
Wewe uko na kibali cha Mungu.
Wena kibali kia Murungu.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Kwa hivyo hiyo njia kushukuru kunafungua hiyo njia.
Kwa kucokia nkatho na kurura njĩra ĩu.
Haleluya.
Amen.
Na pia anasema ya kwamba tena atapigana, anasema tena
Na inya atĩrĩ,
Wala hawatakuwa wanyonge. Yaani wewe hutakuwa mnyonge.
Koguo utithira uri muthaifu.
Siku ya leo unyonge wote uishe katika maisha yako, unyonge wa kiroho, unyonge wa kimwili, mpaka mwili mwenyewe ukitaka kuruka.
Wonje buthire biũ.
Doris huwa anapenda wakati ambapo anaimbisha hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Eitara unyonge kwatuka utikomba kuina, utikomba kuromba sira kuthungutha kanua.
Kwa sababu yani ile kuruka tunaambiwa rukie, yani unafaa kuruka kwa sababu mwili wako uko sawa.
Nontu kuthungutha kuu ubati kuthungutha nontu mwiri waku jwi sawasawa.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Kwa hivyo unyonge unakutoka wewe.
Kwou no unyonge buria bukori mauma uwe.
Unyonge ikwethirwa wena uthao.
Mudhaifu.
Wonje.
Wonje, yani
Wonje.
ukeria njara. Yani utomba kinya ukeria njara. Na nibuite aetwe. Praise the name of the Lord.
Amen.
Tunaambiwa turukie Mungu.
Tukero tuthunguthere Murungu.
Huwezi ukaruka.
Utiumba kuthungutha nontu wina wonje.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Wewe ukiangalia faida ambazo ama vile Mungu amekuchukua wewe,
Ukiakurelia Murungu akulele akujukiri
hautaambiwa fanya hivi ukose kufanya, kwa sababu hakika Mungu amekurehemu.
utierwo ethio uria mwikwe. Nontu Mwathani nakutharimite.
Na kuiberetu kiao, ka kuiberetu kiao.
Yes. Na yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ikiao kia Mungu kile iguru riaku. Hallelujah.
Amen.
Na kuenderete.
Yes.
Praise the name of the Lord.
Amen.
You got the favor of God.
Wakamata kiao kiu kia Murungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe hautakuwa mchache, hautakuwa mnyonge.
Oh, utethirwa uri umukai. Utethirwa wina uthao.
Praise the name of the Lord.
Amen.
So wacha tubadilike.
Katuchenjie.
Chukua shukrani ikiwa ni jambo ambalo ni kama ni jambo ni ile vitamini yenye unafaa kukula kila siku.
Yokia nkatho ya untu bura ya kintu kiria umenyerete kana kuria kila siku vitamini kuria kila siku kwira Mwathani bwega.
Kuambia Mungu asante. Tujifunze pia kuambia marafiki asante. Ukipewa kitu na mtu mwambie asante.
Turitane kwira ntore asante. Kwa kintu imuntu wa mwiri bwega.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Si kwa Mungu peke yake.
Ike Murungu wake.
Hata nyumbani wewe unapewa 200. Ambia Bwana ni asante, asante kwa hiyo 200.
Kinya muci mwekoro wakwa manelo wa mwiri bwega no ntuka manelo yau kapodora nkethi nayo.
Wacha nitaona vile nitafanya nayo. Kesho atakupea 300.
Rojo na kuthani mana
Lakini wengi wa mama, haleluya.
Lakini baingi.
Wa mama, haleluya.
Amen.
Unapewa 200 unamuuliza sasa hii itanunua nini?
Okaara maneno kori bibi
Nitanunua nini na hii?
Kathoka machia.
imbibi kaora.
Hata wewe nikikupatia hii utanunua nini?
Kinya waka kuthani maneno imbi urajo.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Tujifunze kushukuru.
Twiritane kuibweja.
Ukisema asante, unafungua mlango wa kupewa zaidi.
Ko wiboeja. No rura mwario kuthanua nkoloki.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Amen.
Unanunuliwa kitu badala ya useme asante, unamuuliza sasa hii ndio uliona.
Ukaurerwa kantu mbere ya wiboeja imbibi kere nduka yonthe ningwe wona ni omborere.
Kwa hiyo duka yote hii nguo ndio uliona uninunulie. Praise the name of the Lord.
Amen.
Tujifunze kushukuru.
Twiritane kuibweja.
Ukiambia mtu asante, anakuwa na moyo wa kukupatia zaidi.
Wera Murungu tuibweja. Nethere na nkoro yo kuthania
Amen.
Inakuanga hivyo pia kwa Mungu.
nkoloki. Nejetero nyekari yo
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Kwa sababu hawa watu wanasumbuka sana.
Amen.
Nontu antu ibasumbuka muno.
Hawa wanaume wanasumbuka sana.
Arume ibasumbuka muno.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Mtu anatoka anaenda kutafuta kibarua.
Muntu atura aita kuria kibarua.
Amen.
Wakati mwingine inakuwa hata ile kibarua hakuna kitu, hakuna malipo.
Amen.
Ringi kwa tikinya kibarua kira utinya kuria.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Na so ile kidogo amesema, ai sitaenda nyumbani bila mkate.
Na kanini kau akauga nteta mucii ntena mwate.
Anakuja alafu wewe badala ya umshukuru mwambie asante kwa hiyo umepata leo.
Akeja antu awo mweri bwana tuko bila ona rware.
Hata kama nilikuwa nataka zaidi lakini nitatumia hii vile nitaweza.
Kinya kwa turi kwenda zaidi. Katumire binya ora nkaomba.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Tujifunze kushukuru kwa Mungu na pia kwa wanadamu wenzetu, kwa marafiki wenzetu.
Twiritane kuibweja. Kiri Murungu na nya kiri antu bangi. Kiri nyasore betu.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Ambia Mungu asante, ambia wanadamu asante.
Era Murungu ibweja, era nyantu ibweja, era Murungu ibwa kebira wanete.
Shukuru kwa kile ambacho umepata, ndio ufungue mlango wa kupata zaidi.
Nikenda rura mwario Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema watoto wao watakuwa kama zamani.
Bibilia ikauga atiri, ana bo bakethwa be ya karaja.
Kabla uende hapo, hebu nikuulize swali.
Yeah.
Kwa hivyo nikupatie 500 uniulize hii ni ya nini? Ngore kathoka maisha yako inyawe to kathoka maisha yako. Ndio mwachi ambi nkatho iboya.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana asifiwe sana.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo so Tumejua ukikosa kuappreciate kile umepata,
Kwou Tukumnyoka rocokia nkatho ni kira wonete.
unafunga mlango wewe.
No inga mwari wowe.
Unafunga mlango.
No inga mwari.
Na ukifunga mlango, maisha inakuwa ngumu.
Na wa inga mwari maisha na yauma.
Maisha ikikuwa ngumu, na wewe unakuwa mgumu.
Maisha yauma. Na wana oketwa mumu.
Hata ukija hapa kwa Mungu, hakuna kitu unasikia.
Kinya we yakie Murungu. Utebio kaibua.
Praise the name of the Lord. Kwa sababu moyo ni mgumu.
Amen. Nuntu mojo iyo mumu.
Uko na shida ambaye haujaitatua.
Nkoro ina thina. Era utatatua wowe.
Ukijifunza kushukuru, shida zote unatatua hizo shida.
Tana kucokia nkatho. Thina ciothe no tatua.
Kwa sababu unaachia Mungu mambo yako na anakuchukulia.
Nontu no tiera Murungu mantu yaku na
Amen.
Praise the name of the Lord.
akayukia. Amen.
Amen.
Kwa hivyo Biblia inasema, huo mstari wa 20, Biblia inasema watoto wao watakuwa kama zamani.
Kwa Biblia riu atiri mustari juju 20 ana bo bakethwa bakaria karaja.
Watoto wao watakuwa kama zamani.
Ana bo barethwa bakaria karaja.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Labda kuna mabadiliko.
No kwithwa kwina guchenjia.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Watoto wametekwa na adui.
Ana
Hawako vile walivyokuwa.
batikari uria barari.
Siku hizi unasema aki mtoto wangu hayuko vile alikuwa.
Ituko biorua mono kwa atikari uria arari.
Mtoto wangu amebadilika.
Amono ko na njira achenjerie.
Biblia inasema ya kwamba kupitia shukurani watoto wako watakuwa vile wewe ulikuwa unapenda wakati huo.
Biblia ikauga atiri kukulukirira ucokia nkatho.
Amen.
Ana baku barethirwo
Hallelujah.
Tuseme amen.
bakari.
Praise the name of the Lord. Na anasema ya kwamba na kusanyiko lao litathibitika mbele zangu.
Amen. Akauga atiri na kiothurano kio gikamenyekana mbere yakwa.
Amen.
Yaani litathibitika. Kuthibitika
Gukathibitika.
ni kwethirwa kiri imara.
Established.
Established. Yaani kiri imara.
Kintu kiri.
Msingi yoyo kethirwa yori imara.
Yes.
Kilikete.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Bakethirwa baliki.
Baretho. Yeah.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Bakethirwa bakinainua miombe yeya ya peer pressure ya etabo.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Hawatakuwa wakifuata crowd.
Batetho bakithia tu.
Lakini watakuwa na msimamo.
Lakini baretho bena mwega.
Msimamo wao utakuwa thabiti. Praise the name of the Lord.
Murungamo yo mwega. Amen.
Wewe unatamani kuona watoto wako wakithibitika?
Wo nenda kuona na baku batenjeria.
Unatamani kuona watoto wako wakitumikia Mungu?
Nenda kuona na baku betumikia Mungu.
Unatamani kuona watoto wako wakikutii wewe?
Nenda kuona na baku bewathika wewe.
Ukiwaambia mambo wanasikia.
Wabera ntu bakaigua.
Ukiwaambia twende kanisa wanaenda.
Wabera twete kanisani baeta.
Ukiwaambia endeni kwa kwaya wanaenda.
Wabera bete kwaja ne baeta.
Kwa nini unaongea na wao hawakusikizi?
No nto kwaria baba ti okuigua.
Mbona wanasikiza marafiki zao kukuliko wewe?
No nto bakuthikiria acore bao ku aciari.
Wazazi ye. Praise the name of the Lord.
Amen.
Wazazi, haleluya.
Aciari. Amen.
Tunatamani kuona watoto wamedhibitika.
Itukwenda kuona na bakwa.
Watoto wako na msimamo.
Ana bena musimamo mwega.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Watoto wako na uungu ndani yao.
Ana bena urungu ndene o.
Haleluya.
Amen.
Watoto ambao hawabebwi na mambo ya dunia.
Ana batio kama tu mantu ya nthiguru.
Tujifunze kushukuru.
Turitane kucokia nkatho.
Haleluya.
Amen.
Tujifunze kushukuru.
Turitane kucokia nkatho.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Biblia inasema nami,
Itawaadhibu wote wawaoneao.
oh, Esther alikuwa anainua mkono, sijui ni swali ama, oh, anashangilia. Praise the name of the Lord. Oh, Kadambi anaangalia, so akaniambia umeinua mkono. So unafurahia injili. Praise the name of the Lord.
Amen.
Thank you Jesus. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So Biblia inasema nami nitaadhibu wote wawaoneao.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Wale wanaonea watoto wako.
Bara bonela ana baku.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Wale wanawaonea, wanataka kuwapotosha.
Bara babonela. Benda obata.
Mungu abaye kanukia.
Yeah.
Tuseme amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Mungu atawaadhibu hao.
Mwathani abaekanukia.
Amen.
Atawaadhibu hao.
Akabaekanukia.
Unatamani kuona watoto wako wakiwa sawa, wakiwa na msingi wa kiungu.
Wenda kuona na baku be sawasawa. Ibena musingi yokio Murungu.
Tujifunze kushukuru.
Turitane kucokia nkatho.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Tujifunze kufanya nini?
Kucokia nkatho.
Tujifunze kushukuru Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo
Kwau
wakati tunashukuru Mungu,
eitara twira Murungu ibweya.
Mungu anashuka na anafurahia.
Mwathani natinunka na akawirirua.
Haleluya.
Amen.
Wakati unashukuru Mungu anashuka na anafurahia.
Eita rĩrĩa ũcoka rĩ Mũrungu nkatho na atinũnkaa na akawĩrĩrua.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Ni kama vile umewahi kuona, ni wangapi wamewahi kuona magnet?
Nikura ibana bona magnet kana
Magnet tunaita aje kwa Kimeru?
Subaku,
Eta wa subaku.
subaki, subaki, eh.
Subaki. Nitamenyana Kimeru but najua hiyo ya Kizungu.
Subaki. Ibana baise subaki.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama umewahi kuona magnet, Bwana Yesu asifiwe.
Oketho nise subaki, urona subaki. Amen.
Kama umewahi kuona magnet, ukiiweka mahali
Oketho urona subaki, wameka antu.
alafu vitu za metal
Into bia cuma
inavurutwa na ile magnet, zinaenda hapo, zinaikaribia.
nekuwacu ni magnet yau yakuwakuthĩrĩria.
Praise the name of the Lord.
Amen. Kana subaki.
Zinakaribia ile magnet na zinashikana nayo.
Ekeya yokue na bikawatana.
Hata kama ni hii karatasi, kama tuko na karatasi hapa, tunawekelea magnet juu,
Kinywa kethiri karatasi ka. Ukethwa twina karatasi ka. Tweka subaki ayũrũ.
bado vitu za metal zitavurutwa na hiyo magnet, hata kama kuna mbali hapa.
Into bia cuma ire kucwo ni magnet yeu nyoke kakururia.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Tuangalie tujue ya kwamba mbali inaweza kuwa ni zile shida uko nazo, zile
Tuloli tumenya atĩrĩ. Nacio
inaweza kuwa ndio kizuizi hapo ya hiyo magnet na hiyo chuma.
no kwethirwo kĩriereria kia subaki u na cuma.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Lakini hata kama hiyo mbali iko hapo, magnet ikiwa hapo, hiyo chuma bado itavurutwa.
Lakini nyokethirwa kintu kiu kia subaki ĩrĩa yakinya cuma ĩu yakucua.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kumaanisha shukrani kwa Mungu ni kama inakuanga ni kama ile chuma ambayo unaipeleka kwa Mungu.
Kumaanisha atia? Gucokia nkatho kia Mũrungu ni yaka ekari ya cumera ĩla kuenda sikia Mũrungu.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Inakuwa ni kama hiyo chuma unapeleka kwa Mungu ambaye ni magnet.
Ekari ya cuma kuenda sikia Mũrungu ekari ya magnet.
It has that magnetic power.
Na ekethirwa na inya iwe magnet.
Praise the name of the Lord.
Amen. Kana subaki
Ya kukuvuruta kwa Mungu. Yaani Mungu anashuka, anakuja karibu na wewe na anashughulikia mambo yako.
yaokusi okethore kia Mũrungu akenama akeyokwe na wowe nashughulikira thina ciaku.
Hallelujah.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Na kwa hivyo pia tumeambiwa hapa, it carries honor.
Kwou
It carries honor.
itwarwa ikamata heshima.
Heshima. Praise the name of the Lord.
Amen.
Kwa sababu Biblia inatuambia ya kwamba yeye atawatukuza.
Biblia riu atĩrĩ we abokumia.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Ile kukutukuza ni kukupatia heshima.
Wakaikumithia
Unaheshimika.
kwikumithia kuu no kwa heshima, yani watejeka
Ukiwa unatembea mahali, ukiwa kwa kazi yako, unaona watu wanakupea heshima tu.
wetete antu wengweneku ukona antu nabo kwetete ti nontu nothomi,
Si kwa sababu umesoma, si kwa sababu uko na mali, si kwa sababu ya jambo lolote.
ti nontu kwebio winabio, ti nontu bontu inya buriku, nontu bwa Mũrungu,
Ni kwa sababu ya Mungu. Kwa sababu wewe ni mtu wa shukrani.
nontu uri muntu nkatho.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Na Biblia inatuambia ya kwamba
Na Biblia ikauga atĩrĩ
shukrani pia inaweza badilisha a whole generation.
nkucokia nkatho no kuchenji je tora rionthe.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Yani rũciaro rwa mtu.
Ruciara rwa muntu.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Generation inabadilika kwa sababu wewe ni mtu wa kushukuru.
No change nya ruciara rwa nontu uri muntu acokia nkatho.
Hallelujah.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Na pia tunaangalia tunaona ya kwamba Thanksgiving opens closed doors.
Na itũkona tukona atĩrĩ gucokia nkatho ikuruũra mirango.
Ingi.
Kuna fungua milango iliyofungwa.
Amen.
Ikuruũra mirango ii.
Tuseme amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Kama kuna mlango umefungwa kwa maisha yako,
Uketha ingi
Amen.
shukuru Mungu na uone huo mlango ukifunguka.
muturire cokia nkatho naona
Hakika. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Shukuru Mungu uone mlango ukifunguka.
Cokia nkatho wone murango ukiruũka.
Unakumbuka hiyo story ya Paulo na Sila?
No kũririkana story ĩrĩa Paul na Sila
Walichukuliwa wakawekwa kwa gereza,
bawatũra barekwa ncera,
lakini wakaendelea kuimbia Mungu, kumsifu,
lakini beta na mbere na kwinĩra Mũrungu na gũcokeria nkatho.
kumshukuru. Imagine umepigwa, umepewa kichapo cha mbwa, mboro, mboro, yani mboro edito yekuo ye kichapo cha mbwa.
Imagine wano ori oai ke yekuo oro yekuo.
Temboro wekuro. Praise the name of the Lord.
Amen.
Mboro yekuo. Praise the name of the Lord.
Amen.
Tena umebebwa, si kubebwa, yani ni ile kuvurutwa.
Tokamatwa ikokurwo kũra
Umepigwa na ukavurutwa Unaenda unafungiwa kwa prison.
ori na Kurwa. Ukamata ukaendwo njera.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Na hata hivyo unaendelea kushukuru tu, kumuimbia Mungu.
Na inya kwathirio uu uketa na mbere na kuiboja kwera baba asanti we mwina na kuromba toto tona nkoro uwe bona Sila.
Naomba tuwe na huo moyo wa Paulo na Sila. Haleluya.
Amen.
Tusiangalie shida tunazopitia.
Tukalwali thenira togolokera.
Tusiangalie vile kazi imeisha.
Tukalwali ora ngwethirite.
Aliyekupea hiyo kazi atakupea tena.
Ora kwete nguo akwa ringi.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Amen.
Na ile atakupatia wakati huu
Nera kuthania itare
Yenye utukufu.
itakuwa na utukufu zaidi.
Oh, ni makutano machi.
Praise the name of the Lord.
Hallelujah. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo ule mlango umefungwa unafunguka.
Kwa mwarigero yo ingi okaruo yokaruoka barainira Murungu baramwinira aliyewe
Wakamsifu Mungu, wakamwimbia katika hiyo hali yao. Nikiangalia naona hata hawakuwa wanaweza kusimama, hawakuwa na nguvu ya kusimama, kwa sababu ukisoma hiyo story vizuri utaona walikuwa wamechapwa vizuri.
alwali arone akanyata batari nyana inyurungama batari nyana inyekorongama nontoka masori bwega ore lwali ukona ba orio bwega.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Hawakuwa na nguvu ya mwili, lakini walikuwa na nguvu ya roho.
Batari nyana inyere lakini bari na.
Praise the name of the Lord. Hallelujah.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Wacha tu, hata kama mwili wako haujisikii, hata kama unasikia umefinywa kabisa, umefinywa left, right and the center, bado roho wako ako na nguvu.
Kidekanya kwa kuigwa kwathathoki muno inyeli no inyeli pia mwankani
Unaweza bado tumia ulimi wako, unaweza tumia mdomo wako ukashukuru Mungu, ukamwimbia
Hallelujah. Amen.
okera Murungu iboya
Amen.
na ukamwambia asante kwa sababu sijakufa.
umwina na wa mwere iboya nontu ntakua kinya kwathiri bamborera ntakua oni ntakua bado ndire moyo
Hata kama walinichapa, mimi sijakufa, bado niko hai, bado naweza nikasema asante, bado naweza nikakushukuru wewe, naweza nikakuimbia
Oh, Jesus. Yes, Lord.
bado no kwina tena ya kushinda ya wako ya
hata katika hiyo hali ya kushindwa, hali hiyo ya kulemewa, hali hiyo ya unyonge, lakini roho bado anaweza akatamka, moyo wako unaweza ukasifu.
lakini kerugo
Oh,
Tushangilie Bwana Yesu.
thank you.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na bado kuna story nyingine hapa.
Na bado kuna story ingia.
Kuna wakati Yesu alipokuwa anatembea akihubiri habari njema,
Kore na itara Yesu ata akitomera cia athia chini antu.
alikuwa anafuatwa na watu. Na wakati mmoja akaenda eneo la jangwa,
Na itare mwareta ruterero rwanda.
watu wengi sana wakamfuata kule, kwa sababu walikuwa wanatamani kusikia kile anasema.
Antu babaingi muno bamuthiata nontu benda kubura Yesu akua.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Na akaangalia akahurumia wale watu
Na lwali beru antu bara kiao.
wako kwa jangwa, hakuna chakula, hakuna maji.
Bare Rwanda. Uti uteroe.
Yesu akawahurumia.
Jesu arabaiberu kiao.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Yesu ni wa huruma.
Mwathani ni okiao.
Haleluya.
Amen.
Yeye ni wa huruma.
We ni okiao.
Akawahurumia wale watu.
Au aiberu antu bara
Alivyokuwa wale watu, vile watu walikuwa wamezubaa, bado wanamfuata, wanataka kumsikiza.
alwelerio antu babasu bari. Bado no kwa kuthia tu bakwenda muthike.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Akauliza, ni nini tunaweza pea hawa watu?
Au ni mbitomba kwa antu ba.
Wanafunzi wakamuuliza, sasa Yesu unauliza,
Arito bamoria ne Jesu no kuoria.
hata yani maduka yako mbali, maduka yako mbali, hatuna mahali pa kuwanunulia chakula.
Manduka ye kuraja. Otia kontu nya kwa baorera bikuria.
Wewe ukiangalia sasa tutawapea nini?
Oka kulwa ni bitomba ba.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Mwanafunzi mmoja akasema, kuna mtoto wako hapa na samaki wawili.
Morito mwara kwena mwate jwe ana samaki bele.
No, samaki watano na mikate miwili. Sijui kama ilikuwa mikate miwili ama, praise the name of the Lord.
Kwena miate tano na makoyo yele. Amen.
Lakini kulikuwa na viwili na vitano. Sijui ni nini hiyo, utaangalia.
Lakini bari na yele na vitano makoyo yele na miate tano.
Bwana Yesu asifiwe. Kile ambacho nataka kusema ni uelewe hiyo story.
Kirakwenda huu akua kuelewa story eu.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Na Yesu akasema, hebu enda mlete hiyo kitu nasema iko.
Na Yesu arauga atiri yetore miate tano na makoyo yele jau.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ile vitu ikaletwa.
Into bira biraretwa.
Yesu akashukuru.
Jesu arauga iboya.
Akainua mikono yake.
Aukeria njara ciawe.
Akashukuru Mungu kwa sababu ya hiyo chakula ni kidogo.
Acokeria Mungu nontu biakora bibi nini na antu ba 5,000
Hawa watu ni 5,000. Nataka wewe uangalie, piga hiyo picha.
ndinga mbiceu antu 5,000
Watu 5,000 na watoto na wamama hawahesabii.
na biakora na twana bau batiotarwa abau ni arume ake.
Hao ni wanaume peke yake. Praise the name of the Lord.
Amen.
Na akashukuru Mungu.
Na arera Murungu ibweja.
Aliposhukuru akawaambia sasa, wekeni, wekeni, chukueni mpe watu.
Are kucokia nkatho. Njukieni miate 5 na makuyu yau indi boya antu.
Wakaanza kupea watu.
Banjie kwa antu.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Wakaanza kupea watu.
Banjire kwa antu.
Watu wakakula, wakapewa watu 5,000 na wote wakatosheka.
Antu bararia. Mwaka baraewa. Antu 5,000. Na bonthe baratosheka.
Na ikawa na basketi 12.
Na kwethirwa kwena
Iliyobaki.
Mabaki yenye ilibaki ilikuwa 12.
na bira biatiarere ikobo 12.
Praise the name of the Lord. Hii inamaanisha nini?
Ĩramaanisha atia?
Thanksgiving.
Gucokia nkatho.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Thanksgiving is a channel of multiplication.
Amen.
Gucokia nkatho ikutuma kukaojera kunegelua.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Yani kuwe kwa mainda.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Kwena addition, addition ni kuongela 1 plus 1 2. Praise the name of the Lord.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
1 plus 1 2.
2,
2 plus 2 4.
4.
Hiyo ni addition.
Kuu kuongelwa.
Multiplication,
Kuongeleka. Mainda.
kuwetwa mainda.
Kuweka maida.
Kuretwo mainda.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Ni kama ile tunasema 4 times 4 is 16.
Ni watu wa 4 times 4.
16.
Wale wanajua mahesabu, si ndio? Praise the name of the Lord.
Amen.
Kwa hivyo hii inamaanisha wakati unashukuru
Kwa huu kore maanisha itaracoka sinkatho.
kile kidogo uko nacho, Mungu anaifanyia multiplication.
Kanini kala wenako. Mwathani nakuretheretie mainda.
Amen. Tuseme amen jamani.
Kama uwe kwa mainda. Hallelujah.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Amen.
Tujifunze kushukuru.
Turitana kucokia nkatho.
Ukishukuru Mungu kwa hiyo kazi kidogo uko nayo, ukishukuru Mungu kwa ile 100 unapata,
Ukia kucokia nkatho na kangwe kau kanini unako. Ukia kucokia nkatho ni anarira wona.
Mungu anaifanya inakuwa times 10.
Mwathani na tumae ka times 10.
Bwana Yesu asifiwe.
Mainda 10.
Kama ulikuwa na 2 inakuwa times 10, that is 20.
Kana kwetha wena iseleke kethura mainda.
Kama uko na 100 times 10 inakuwa 1,000, si ndio?
Yes.
Praise the name of the Lord.
Kuruthe mainda. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kwa hivyo kushukuru kunafanya multiplication.
Kwa kucokia nkatho na kutuma kuruthe mainda.
Sio addition ile ya kuongeza, ni multiplication.
Ti kuongelwa. Bikaurithio mainda.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Na kwa hivyo tukiangalia pia inatuonyesha ya kwamba it is an act of obedience.
Kwa
Ni ya
tukiakolwa ni njira imwe ya kwinisha.
Ya kuandika.
kuathikira Mulungu.
Njira imwe ya kwathika.
Kucokia nkatho injira kwathika. Hallelujah.
Amen.
Yera obwelekene ni ucokie nkatho injira kwathikira Mulungu.
Era bwathekene no njira kucokia nkatho njira imwe ya kwathika
Ucokia nkatho injira kwathikira Mulungu.
Murungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Kwa sababu Wathesalonike wa kwanza
Ndani ya Wathesalonike ya mbere 5 mwanka 18.
5:18, 5 mstari wa 18, unaweza tusomea Thessalonians, First Thessalonians
5 verse 18.
5 verse 18
Wathesalonike ya mbere
inasema nini?
5 verse.
Nimeiona, wacha nisome. Kama umeona.
Ngapi?
Yeah. 5:18.
5:18 ndio hiyo. Ehe, inasema Wathesalonike ya kwanza mstari wa chapter 5 verse 18. Shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu.
Hallelujah.
Amen.
Shukuru Mungu
Kwa kila
Cokeri Murungu ngatho
kwa kila jambo.
jambo.
kiri untu bwonthe.
Shukuruni Mungu kwa kila.
Jambo.
Cokeri Murungu no kiri untu bwonthe.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Uliza mwenzako, huwa unashukuru
Uria ubwelekene no nucoka nkatho kiri mantu yonthe.
kwa kila jambo ama unachagua kile unashukuru?
Kana utarakira ucokerie nkatho.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Unashukuru Mungu kwa kila jambo.
Ugacokeria Murungu nkatho kiri untu bwonthe.
Kila jambo ni kumaanisha mambo mema na mabaya.
Kema kumaanisha atia mantu ameana ya mae.
Hallelujah.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Shukuru Mungu kwa kila jambo.
Cokere Murungu nkatho kiri untu bwonthe.
Mwanafunzi, umepata grade yenye huku unataka,
Mũritũ ũkuona ngirĩndi ũrĩa ũtendete ũkanjia kũnungunika.
huwa unaanza kunung'unika.
Unauliza Mungu, mbona sasa napata hii grade na vile nimesoma?
Okori Murungu no ndona ngirindi niguo nthomete.
Mbona hukunipea grade nzuri?
No ntotampere ngirindi embea.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Shukuru kwa hiyo umepata.
Cokere Murungu nkatho nontu bwonete.
Hiyo ambayo ni mbaya sio matarajio yako.
Ewe thoki ti matarajio yaku.
Shukuru Mungu kwa sababu ya hiyo.
Cokere Murungu nkatho nontu bwa kuu.
Na yeye Mungu ataenenda kukupatia. Sisi tumeangalia benefits.
Tukulwelie baita.
Tumeona faida za kushukuru Mungu.
Tukuona baita cia gucokere Murungu nkatho.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu yani hiyo inakuwa ni mapenzi yake
Amen. Kukia Murungu yetharwa riwe yetharwa ya mapenzi yake okulukira Jesu Kristo.
katika Kristo Yesu. Haleluya.
Amen.
Tunashukuru Mungu kwa kila jambo.
Tukacokere Murungu nkatho kironto buonthe nontu arua atiri
Maana anasema ya kwamba maana hayo ni mapenzi ya Mungu.
nontu yau ya mapenzi yakwa ya Murungu.
Ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Te ya dhambi.
Amen. Ya ti yakwa ya Murungu.
Te mapenzi ya dhambi. Ni mapenzi ya Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa maana haya ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu.
Nontu ya mapenzi ya Murungu kire babu okulukira Jesu Kristo.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So, hii inaonyesha ya kwamba
Kogu Biblia onania atiri
kama wewe unatamani kujua mapenzi ya Mungu,
oketha wona utamani kumenya we mapenzi ya Murungu kucokia nkatho i mapenzi ya Murungu.
shukrani ni mapenzi ya Mungu. Hiyo ni moja ya mapenzi ya Mungu
Eu ni bimwe bwa mapenzi ya Murungu.
katika jina la Yesu.
Yetwane ria Jesu.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Amen.
Shukuru Mungu kwa kila jambo.
Cokere Murungu kiri untu bwonthe.
Haleluya.
Amen.
Wakati mambo ni mazuri, shukuru.
Eitara mantu ya mea cokere Murungu nkatho.
Wakati mambo ni mabaya, shukuru.
Eitara mantu ya thoki cokere Murungu
Amen.
Praise the name of the Lord.
bwea. Amen.
Hayo ndiyo mapenzi ya Mungu.
Yau ya mapenzi ya Murungu.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumshangilie Bwana Yesu.
Tukokoreni Jesu. Hallelujah. Hallelujah.
Tumshangilie Bwana Yesu.
Tusangilieni Jesu.
Okay, naona hii ndio ilikuwa neno sasa.
Eni iruruka ande.
Na ujue hii nimeiangalia tu nikiwa hapa.
No me bialwelia re wa uru
Lakini sasa naona time imeenda.
Lakini akona matanyereta.
Ile ilikuwa ya leo itakuwa siku nyingine, Mungu akinipatia nafasi.
Yo dera. Amen.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Ntuko Amen.
Hallelujah. Tusome somo la mwisho.
Tuthome githomo kia mwiso ndani ya kura sabu eana ine itatu
Zaburi 103.
Psalms
Zaburi 103.
103.
103 verse.
103 verse 1 to 4.
Haya ndio hiyo. Umhimidi Bwana, naam vyote vilivyo ndani yangu vilihimidi jina lake takatifu. Vilihimidi jina lake takatifu.
Okay, simamia hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema, yani e nafsi yangu,
Biblia kauga atiri, ewe nkoro ekwa,
ewe nafsi yangu, nataka kutoka siku ya leo ukiingia huo mlango, Bwana Yesu asifiwe, ukiwa nyumbani kwako
ewe nkoro ekwa, ndienda kuma ntuku erua ri wo kuma na mwari ura. Amen. Wo muci kwaku
kila wakati, hata kama mambo si mazuri vile, hata kama umeomba na maombi haijajibiwa,
eita rionthe kinya gwatha mantu atibuira kinya gwatha kuromba na maromba aku yatacokua.
praise the name of the Lord, wewe ambia nafsi yako, uiambie, e nafsi yangu umuhimidi Bwana, e nafsi yangu umuhimidi Bwana,
Amen. Woera nkoro eku umire atiri, ewe nkoro ekwa umutumikire mwathani. Ewe nkoro ekwa tumikira mwathani
na vyote vilivyo ndani yangu, vyote vilivyo ndani, vyote vilivyo ndani,
na biria bionthe biri ndene ekwa yangu, bionthe biria biendene ekwa, bionthe biria biendene ekwa,
vyote vilivyo ndani, na vilisifu ama vilihimidi jina lake takatifu.
bionthe biria biendene o bikumethie rietwa ria mwathani.
Haleluya.
Amen.
Kila wakati unaambia nafsi yangu, nafsi yangu muhimidi Bwana, msifu Bwana, vyote vilivyo ndani yangu.
Eitara ntokera nkoro eku, nkoro ekwa tumikira mwathani, kumia mwathani bionthe biria biendene ekwa.
Unajua nafsi ikitii, kila kitu kinatii.
No kumenya nkoro yathika kintu kionthe gikathika na iwe wena umbani
Na ni wewe uko na huo uwezo wa kutiisha nafsi yako. Ambia mwenzako uko na uwezo wa kutiisha nafsi yako.
ero bwelekene no wena wombani boko.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Mstari wa pili.
Ee nafsi yangu, umuhimidi Bwana, wala usisahau fadhili zake zote.
Hallelujah.
Amen.
Nafsi yangu umuhimidi Bwana, wala usisahau.
Nkoro ekwa kumia mwathani na ukaonwa
Usizisahau fadhili zake zote.
Fadhili zake zote.
no ukaonwa no bwawe kuonthe kana baiteke
Benefits.
Usisahau benefits zenye tumeongelelea hapa.
ukaonwa ni baitera twariria nkoro ekwa mutumikire mwathani
Nafsi yangu muhimidi Bwana na usiwahi sahau
Oh, Jesus.
onwa
fadhili zake zote.
no awe kuonthe.
Haleluya.
Amen.
Usisahau Fadhili zake zote.
Ukaulwa na ukumi bwawe jonthe.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Verse 3.
Akusamehe maovu yako yote, akuponye magonjwa yako yote.
Hallelujah.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Rudia huo mstari tena.
Sokera mstari yule
Akusamehe maovu yako yote.
Akusamehe maovu yako. Angalia pale Mungu alikutoa.
akurekere mehia yaku yonthe.
Akusamehe, akusamehe
Akusamehe.
Akurekere.
Yaani urokurekera
maovu yako yote.
Akurekere.
mehia yaku yonthe. Praise the name of the Lord.
Amen.
Ye ni nkoro ekwa.
Tukwaria nkoro kuwe ngore
Inkoro ekwa okwira. Wamera okia ombonia, wambonia pira ntena bio. Wambonia ara kwenda okinya. Praise the name of the Lord.
Amen.
Usinionyeshe kile sijapata.
Wamboni kira ntionete.
Lakini nataka usisahau benefit.
Lakini ndio ukaulwa ateni baita.
Usisahau fadhili za Mungu katika maisha yangu.
Ukaulwa baita mwathani ndene nkoro eku.
Mungu alinifanyia.
Mwathani nabwithiritie.
Ukumbushe nafsi yako yale Mungu amefanya.
Uririkanie nkoro eku buria Murungu akubwithiritie.
Akusamehe makosa yako yote.
Akora kurekera maiji jaku jonthe.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Na anakuponya magonjwa
yote.
Na kuorie mirimo yonthe.
yote.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Akuponyaye pia na magonjwa yote.
Aura kuora si mirimo yonthe.
Kaoria nkoro yaku.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Ibana baoretwa.
Iba.
Ukaorwa nkoro yaku ikaora.
Ibana baoretwe.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen. Amen.
Unajua mwandishi wa Zaburi anaongelesha nafsi yake.
Nukumenya mwandiki wa Zaburi arera cia nkoro eke.
Kuna magonjwa mengine si ya mwili.
Kwina mirimo ingi ti mwiri, kwina mirimo ya mwiri na kwina mirimo ya nkoro, kwina mirimo
Kuna magonjwa ya mwili na kuna magonjwa ya roho. Kuna magonjwa ya moyo. Yaani unabebana na mizigo.
wakamatana na mirio.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Unabeba mizigo kwa moyo wako.
Wakamata mirio ndene nkoro eku.
So unaiongelesha, unaiambia hiyo nafsi.
Wamiarĩria ũkera nkoro
Wewe kumbuka fadhili za Mungu.
werikana ũmbani bwa Mũrungu
Akusamehee magonjwa, makosa yako, dhambi zako zote.
ororekera mehia jonthe jonthe.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Akuponye magonjwa yote.
Orokwora si mirimo yonthe.
Hallelujah.
Amen.
Praise the name of the Lord. Na Biblia inasema ni mstari wa 4.
Amen. Na Biblia iruga
Aukomboa uhai wako na kaburi.
Ehe.
Aukomboa uhai wako na kaburi.
Aukomboa uhai wako na kaburi.
akaritarita moyo waku na kaburi kana ekuo akwebanie
Yaani akwebania.
Nyeri.
nekuo.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Akwebania nekuo.
Eh.
Hallelujah.
Amen.
Akwebania nekuo.
Eh.
Ehe, maliza.
Akutia taji ya fadhili na rehema.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Anakuepusha na kaburi, anakomboa moyo wako na kaburi.
Akwebania kaburi, akombora nkoro eku na kaburi.
Haleluya.
Amen.
Na anakuvika taji ya fadhili na rehema, ya wea na kiao.
Na wekera taji, awekera rio ya kiao na kiao. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Tuko na kila sababu ya kushukuru Mungu.
Twina untu bwa kwira Murungu iboja na tuonete atiri
Na tumeona ya kwamba kushukuru ni njia ya kutii Mungu.
iboja njira imwe ya gucokera Murungu kwathikira Murungu.
Kutii Mungu kunaanza na kutiisha nafsi yako.
Kwathikira Murungu igutuma
Ndio maana unaona ukiwa na uzito wa kuabudu, uzito wa kujitoa kwa Mungu, kwa sababu nafsi yako haijapona.
nibio bituma wona wina murio jwa kwaku murio jwa kuirita Murungu nontu nkoro eku itiorete, nkoro eku nikamatite mantu,
Nafsi yako imebebana na mambo. Nafsi yako iko nzito.
nkoro eku ni ndito.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Kutii Mungu kunaanza na kutiisha nafsi yako.
Kwathikira Murungu kwamba walwelia aria Murungu aguritete,
Ukiangalia mahali Mungu amekutoa, ukiangalia mahali uko sasa, na ukiangalia kule unaenda, unakuwa na kila sababu ya kushukuru Mungu.
ukalwelia aria uriri tai wokia kulwelia kuria witite woka kwithwa wina kwethirwa wina.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kushukuru tulisema kunafungua njia ya kupata vitu vingi vile unataka.
Gucokia ngatho turuga na kuruura njira bia kuona mantu bingi biria ukwenda.
Siku nyingine nikisikiza mtumishi wa Mungu anaitwa Apostle Joshua Selman.
Eita riringi riria Murungu atigiritie Apostle Joshua.
Hallelujah.
Amen.
Alikuwa anasema wakati ambapo tunashukuru Mungu, praise the name of the Lord.
Auga atiri eita riria tucokerie Murungu nkatho. Amen.
Ukiona Shukuru hata kwa sababu ya mwenzako amepata gari.
Cokia inya nontu nkatho nontu bwa mucoro aronete ngari, ararombera ngari utona wowe.
Ulikuwa pia unaombea gari au haujapata bado. Haleluya.
Amen.
Ambia Mungu asante kwa sababu umebariki Mama Kevin na gari.
Era Murungu ibwa nontu nutharimite mami Okeni.
Naambia Mungu asante kwa kuwa umebariki Mama Kevin.
Ukera Murungu ibwa nontu nutharimite mami Okeni.
Lakini Mama Kevin amenitangulia.
Lakini mami Okeni nontu nantangulie.
Haleluya.
Amen.
Amenitangulia na mimi nafika hapo alipo.
Nontu nantangulirite nani mbetete aware.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Amenitangulia kwa hizo baraka.
Nontu akongereria.
Lakini pia mimi niko njiani.
Lakini nyani nenjerene.
Ninakuja kuchukua baraka zangu.
Amen.
Hata kama wakati haujafika, bado mimi niko njiani.
Amen. Oh, Jesus.
Nakuja kuchukua baraka zangu.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Shukuru kwa sababu ya wenzako.
Cokia nkatho nontu bwa
Kila pata na wewe unakiombea na bado hujapata.
kira mucoro kuonete na wona urakirombaira na bado utakiona.
Haleluya.
Amen.
Usisikie wivu.
Ukaigua rurito.
Usiangalie uanze kunung'unika.
Ukalweli waje
Usianze kuuliza Mungu, mbona fulani amepata na tulienda maombi pamoja.
kwera Murungu nontu mucoro kuona na itureta maromba na ntona.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Tulienda maombi na yeye.
Tureta maromba nontu mutani na woni ntona.
Wewe mbona umempatia na mimi sijapata? Hallelujah.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Shukuru Mungu kwa sababu ya baraka zake.
Cokia Murungu nkatho nontu bwa itharimo biawe.
Amepata kile mlikuwa mnaombea na wewe bado hujapata, lakini uko njiani, uko njiani, baraka zako zaja kupitia kushukuru.
Aronere kiria burarombaga wowe bado utona, lakini wenjirene itharimo cia biaku nikijere.
Hallelujah. Praise the name of the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hivyo kushukuru kunafungua milango.
Gucokia nkatho kurura miari.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Ni kwa sababu ukifanya hivyo, Biblia imetuonyesha ndiyo mapenzi ya Mungu.
Nontu wathie uu Bibilia yatwonire mapenzi ya Murungu.
Inakupatia, inafungua njia yako mbele za Mungu.
Neruura njira eku mbere ya Murungu.
Inafungua njia yako mbele za Mungu.
Neruura njira mbere ya Murungu.
Unapata access.
Ukona excess kana nkoloki, ukona nkoloki ye ukinyila.
Ukaona access ni okinyela. Ukaona yani njira yaku ikaruurwa wazi. No nto no kwira Murungu ibo boya.
Amen. Amen.
Ibo boya no nto bwa fulani.
Amen.
Ibo boya tori.
Amen.
Ni bakoria abo boya ngai ibo boya.
Amen.
Mwathani na abatharime.
Amen.
Etethie tharimo byaku nkoloki kirebo.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Unashukuru kwa sababu ya huyo amekutangulia, kwa kile ambacho ulikuwa unaombea na kile ulikuwa unatamani.
Ukacokia nontu burokwanjiritie kikira urarombaga na kira uratamani.
Praise the name of the Lord. Kwa sababu kila mtu ako na desire ya moyo wake.
Amen. Nontu o muntu retherwe na tamani ya nkoro eke
Wewe kuna kitu ambacho unataka kwa Mungu.
wokwe gintu kia kwenda kiri Murungu.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Lakini jua kwamba Mungu hajakusahau.
Lakini menya Murungu ationi wewe
Hajasahau na kile amesema atakupatia.
ationi kira wete akuthamia.
Last Sunday tukaambiwa kuhusu plans zenye tulikuwa nazo.
Sunday through tureri kuhusu maplani ira tureterete tweneo.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Plani zenye ulikuwa unataka Mungu akufanyie huu mwaka.
Ibiro urendera Murungu akubwithiri mwaka jo.
Yaani mibango era wenda uvietherwa imorungu mwaka yo. Praise the name of the Lord.
Asha, ambia Asha arudi.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Ambia Marete.
Marete. Marete soka.
Praise the name of the Lord. Ajaenda.
Teta.
Praise the name of the Lord. Kwa hivyo tukaulizwa wale wanakumbuka plans zenye walikuwa za huu mwaka.
Amen. Baru ni nore kugurikana plani ira rari mwaka jo.
Wale walikuwa plans zenye ulikuwa nazo.
Kana mantiaro rare jo mwaka jo.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Uliambia Mungu, mi nataka kufanya 1 2 3.
Okera Murungu. Woni ndenda kubwithia 1 2 3.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Bado ukiangalia unaona kuna zile hazijatimia.
Bandu olweli okona kwibura butaujura.
Wengine ukiangalia unaona kama hata hakuna kitu.
Bangi olweli okona nyote utekintu.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Labda kuna moja umefanya,
No kwithirwa kuri bumwe ubwititie.
kuna mbili umefanya.
Kwina bieli ubwititie.
Hallelujah.
Amen.
Hiyo ingine yote unaangalia unaona bado haijatimia.
Jau jangi yonthe olweli okona bado yataujura.
Bado haijatimia.
Bado yataujura.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Lakini shukuru Mungu kwa hiyo moja, shukuru Mungu kwa hiyo mbili, na hiyo nane haijatimia, shukuru Mungu kwa ajili yake, kwa sababu bado Mungu ako on your case.
Endu era Murungu ibwaye nontu bwa bou. Coki nkatho nontu bwa jeli bwititie. Na jau ya nana yataujura. Cokia Murungu nontu bwa cokere Murungu nkatho nontu bwayo. Nontu bado Murungu ari ndene kesi yeku no mimenya.
Amen.
Ako kwa hiyo kesi yako.
Nakumenya kesi weku.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Amen.
Mwaka hujaisha, mwaka hujaisha, na Mungu bado anajua.
Mwaka yitathira bado. Mwaka yitathira. Na mwathani nakumenya.
Anajua kile ulimwambia.
Nakumenya kira mwirite.
Wakati wake sio wako.
Eitare ya Murungu ti yaku.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Wakati wa Mungu si wako.
Eitera Murungu ti riaku.
Biblia pia inaniambia njia zake sio zetu, mawazo yake sio yetu.
Bibilia rira eriwa njira cia Murungu ti cietu. Mathoni ya Murungu tio yetu.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Mawazo yake sio yetu.
Mathoni yake tio yetu.
So yeye anajua.
Ende we nakumenya.
Anajua kuhusu mipango yako na bado itatimia wakati wa Mungu.
Nakumenya kuhusu mipango yetu na bado yakaujira. Eitera Murungu.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Tumalizie na Ephesians 5:20.
Tuthire ki wa Efeso 5:20.
Tumalizie hapo, naona hii mambo ya kushukuru
Tuthire itukona matu ijo coke nkatho.
tunaweza endelea.
No tuendelee.
Tunaweza endelea.
No tuendelee.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Bible inasema na kumshukuru Mungu Baba, kumshukuru Mungu Baba,
Kucokere Murungu kucokia
kushukuru Mungu Baba siku zote
kucokere Murungu nkatho baba ntuko cionthe ke manto yonthe
kwa mambo yote katika jina lake Bwana wetu Yesu Kristo.
kukulukira rietwa riawe Mwathani wetu Jesu Kristo.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Mstari wa 21. Hali mnanyenyekeana katika kicho cha Roho.
Bukethwa bukini asia.
Bokini asiakere muntu nongi. Hallelujah.
Amen.
Praise the name of the Lord. Kwa hivyo inasema kumshukuru Mungu siku zote kwa mambo yote.
Amen. Kucokera Mungu nkatho ntuko cionthe ke manto yonthe. Amen.
Kushukuru Mungu siku zote kwa mambo yote.
Yote.
Kwa hivyo usichague siku yenye unafaa kushukuru na zile zingine haushukuru.
Kucokera Mungu nkatho ke manto yonthe. Kwa hiyo katara tukwera bati kucokia nkatho na ira ingi uticoketie nkatho.
Tulisema shukuru Mungu siku zote kwa
Twira cokera Murungu nkatho ntuko cionthe ke manto
Yote.
mambo yote.
yonthe. Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Na tusimame.
Na turungame.
Tusimame tushukuru Mungu.
Turungame tucokere Murungu nkatho.
Tusimame tushukuru Mungu.
Turungame tucokere Murungu nkatho.
Thank you Jesus.
Kwa Yesu.
Thank you Lord Jesus.
Asante Yesu.
Thank you King Jesus.
Kila mtu angalie mahali.
Baba wastahili. Thank you Lord.
Kila mtu angalie mahali Mungu amemtoa.
Thank you Jesus.
Thank you Lord Jesus.
Kila mmoja angalie mahali Mungu amemtoa.
Tuwekewe wimbo wa maombi.
Uangalie mambo gani? Nashukuru Bwana kwayo.
Yes.
Okay. Hallelujah. How many are blessed? Nimpatie siku nyingine ama hapana? Yes?
Mbarikiwe sana.
Karibu sana.
Ama nifanye peke yangu kila kitu? Ako sawa? Neema iongezeke. Thank you. Umesikia hiyo? Hallelujah. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Before tuingie katika hali ya kushukuru,
Mbere twite kiri cokia nkatho
kuna jambo lijaribu likakataa kufanyika.
kwintu wana butwita obwaki
Shukuru Bwana alikuwa na sababu.
icokerie Murungu nkatho ni kwari na itumi itara mwathani nĩ rĩagĩrĩte.
God's timing is the best. Shukuru kile kidogo Mungu amekufanyia.
Icokere Mungu nkatho ndubura bukai wonete bubwithikite.
Shukuru Bwana kwa ile familia yako,
Cokere Murungu nkatho na ntumo mucioku niwe Murungu amikumithia abokaria.
naye ataitukuza, atawalinda. Bwana asifiwe sana. The Bible says in the book of Isaiah, Mungu atafundisha watoto wetu
Amen. Maandiko ikura Isaya Mungu akartana wetu
na kuwafundisha ujinga imeondoka.
na akabarta na wabo taita.
Mungu ni asante kwa watoto wangu,
Era Murungu ibwana ntubwana wakwa.
asante kwa kile niko nacho.
Era Mungu ibwana ntuba kerende yakio.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna kijana mmoja
Kwi mtomwethe umwe amurungere thimo
nipigia simu, kaambia ndani nisaidie hapa, nimekwama,
amwira ntetheria ani ndemeri
sikuwa na pesa, nikafulisha, alafu nikatumia hata hiyo message ya kufulisha.
amutumira na afulisa na amutumira nya message iu
Kaambia nimepata, nashukuru sana, nimeona nimefulisha.
au itu nkwibo bwana ntukwana na afulisa ndona mbere ntuki.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tukikaa
Betete na mbere koriaria
few hours, kaniambia mambo ile ilikuwa shughuliki imekuwa nzuri sana,
muntu burango bwelesia bukwabo bwa muno
nang'ang'ana nipate hii.
ninkung'ang'ana mbona bi
Nikafulisha ingine nikamtumia.
kowengia mutumira
Sababu ya shukrani.
no ntubocokia nkatho.
Mtu akude roho kuone kawaida. Eh? Praise God.
Amen.
Na tukoroba muno wenga kona nkarambia mailo kwa imbio nengera kathoma chiago toka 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 nyawa toka. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini watu tuanza burute. Praise God.
Amen.
Kori beta kishukurani kapo to mwaki ndenda Turwe na kirundu kia ruritho. Nontu ba kanisene ndu benambi paina ruritho.
Read.
In fact, ora mwenzako adharimwa, shukuru Mungu kwa hivyo dhuku. Ora mwenzako kwa hivyo nkoro ethetu.
Wewe.
Hey, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo nataka tuingie mbele za Bwana kushukuru Bwana.
Iko ndetutambira ba Mwathani tucokie nkatho.
Lwele wakubwithitie, lwele ukinyithitie, lwele afieku, lwele kuwashari baku, lwele ndakubwithitie Murungu iboya. Praise God. Ndipo tubwire kinyetha mametu na naitere ikwira Ngai Bwana nto kwi bakwire tukwembere. Kuro to ninya ana bana bae bawe.
Bawe.
We thank God for that. Nto boitara mwete. Are we together?
Yes.
Praise God. Aya, na kama ulikuwa umejiandaa
Kithana ukithuranirite.
na sadaka ya shukrani,
Na isunsikia nkatho.
nikifunga ibada utainua juu utaleta. Na kama haukuwa umejiandaa,
Ukiria njara ukareta na wetha utikuthuranirite
next time jiandae.
ita riu ringi withuranire.
Kuna vile nimeelewa,
Kuringana uria umba kumenya
nataka tuwe na ibada ya shukrani mara mbili kwa mwaka,
na kuwa twithire twina untu bwa ucokero nkatho ki maita yeli mwaka,
June na November.
mweri wa 6 na mweri wa 11.
Praise God.
Amen.
Tuwaseme tukaina queen hata kuimba kuina ake mkathake na kuimbo. Praise God.
Amen.
Is more than enough.
Nintusaitie kwana.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Natazama one one ndio tukuelewa sababu tunaimba kumshukuru Bwana, tunamwimbia, tunamsifu. Haleluya.
Amen.
Na kwa njia hiyo mbingu inafunguka, milango inafunguka, neema inaongezeka.
Na ita riu iro rikaruka, milango ikaruka, neema ikongeleka.
And I believe today, kama umeelewa hiyo neno na umeelewa na moyo wa shukrani,
Na witikirwa ri kila ukwata ruteto no kuyo nkore kucokia nkatho.
roho ya multiplication itakuwa juu ya biashara yako,
Gĩkundu kĩa mainda mainda kĩkaiyũra igũrũ rĩaku, kĩ mũciĩ kĩ afya yaku, kĩntu guothe yaite na mbere kuwithio mainda.
juu ya familia yako, katika afya yako, kwa kila kitu it will multiply. And may whatever you give kama thanksgiving,
Kintu kĩrĩa kĩothe ũkarita gĩkĩocokia nkatho,
may God multiply it a million times.
Mungu nake ũtithie mainda mainda milioni.
Tukiwa pamoja kuabudu tafadhali, tukiwa tushukuru.
Twikire rwimbo rwa kuthathaiya twite kĩrĩ ũcokere nkatho.
Haina formula. Angalia vile vilivyo.
Itina gĩrwo mwana
Kama ni mtoto, shukuru Mungu kuwa na wazazi wazuri.
ĩra Mwathani Bwana aciari baku kĩrĩa mũciari akethatabu ĩthionthe,
Hata kama mzazi hakuweza kufanya yote, mwambie Mungu ni asante ulinisaidia kufanya haya.
ĩra Mwathani Bwana nturambete kũbũthia
Kama utamuongezea upendo wa kufanyia zaidi.
Mungu mwamwongela wendo na kũbũthiria nkiroki.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kama bwana yako kununulia kiatu,
Kĩrĩa akomba kũrwo kĩratũ nĩ mũkũrũ
ni bwana yako. Mwingine ayapata.
mũngĩ atona,
Shukuru Bwana kwa sababu kuna ambaye anamgua kwa hiyo kiatu.
ĩra Mungu Bwana ntukwĩra nyote na kũrũkũrĩkĩra nginya kĩratũ kĩu.
Weka wimbo kuabudu.
Kĩrĩa rwĩmbo rwa kũthathaiya.